Hivi stori za kitaani unaonaje mwanangu? Unajua watu wamechanganyikiwa sasa hivi baba. Kazi zimekuwa ngumu.
Najua mwanangu, kazi zimekuwa ngumu kinoma yani, ila tafanyaje sasa, inabidi tupambane tu hivyo hivyo, hakuna namna.
Sasa kuna sometime una force, lakini sasa unataka kuforce yenyewe unaona unachoforce hakipatikani. Sio, unaelewa? Yaani kama mimi natumia jasho jingi kupata hiyo hela tu, hata siku ya kula mimi inanishinda pia.
Ni kweli ndugu yangu, lakini sasa bora uforce hivyo hivyo, kinachopatikana ulizike nacho kuliko kuleta tamaa.
Sasa mambo yetu mengine tunafanyaje sasa ili yatimie? Kwa sababu kama tunazopata ni la kula, je, kodi mimi pale nalipa vipi?
Inabidi tuwapige viswahili tu watatuelewa wenye nyumba.
Sasa kila siku utapiga viswahili, wao wanakuchoka.
Kila kitu kina muda ndugu yangu,
Hapa cha msingi kuforce. Mimi naona kama vipi hapa nijiongeze kwa sababu mimi ni mtu wa mjini.
hilo ndo jambo la muhimu.
Na kuna kitu nataka nifanye, ila nitakwambia. Mimi naona nitakwambia usiwaze.
Kitu gani?
Kwa sababu kila siku unajua kuna harakati na force kama hivi tunaenda kunabeba michanga, tunakimbizwa mapolisi, tunakamatwa.
Naelewa
Haya jana umepata labda posho 15,000, unakamatwa hiyo 15,000 unaachia mapolisi. Sasa tutakuwa tunafanya nini sasa ndugu yangu?
kikweli ndugu yangu Kachala, inabidi tupambane sana.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo. Unakuta sometime unapata hela kweli. Lakini sasa hela unakuta ina mzunguko mwingi sana ndugu yangu. Hata kuja kukaa siku hivi ukasema ukae upige mahesabu kitu ulichokiingiza, unakuta hamna kitu. Maana uzungushe kodi, uzungushe la kula, bado kuna watoto wanatutegemea sisi tuwapeleke shule.
Yaani na hapo ukifikiria hapo tu mwanangu.
Kichwa kinauma sana na mawazo. Yani kiujumla sometime mpaka naona kabisa yani kuna mwingine nawazaga mpaka namkufuru tu Mwenyezi Mungu.
Hebu subiri kidogo, ngoja. Monica, samani, nisubiri kidogo. Samani kidogo, kama utaweza kuniazima muda wako na masikio yako. Ila nadhani hii sio mara ya kwanza kukutana na wewe wala kutambua hisia zangu juu yako. Monica, kama nilivyokuambia, mimi nakupenda sana na nakuhitaji. Hivi unadhani maisha hayo unayoishi sasa hivi ni sawa?
Sawa, umesimamisha kwa muda mrefu na umeongea hisia zako, ila sasa kwa muda huu sina jibu la kukupa. Nachoomba ni tubadilishane namba alafu.
Siku hizi vikao vimeshakuwa vinadharaulika sana.
Na mimi nashangaa kwa nini mpaka dakika hii.
Kweli kabisa mkuu.
Mpaka dakika hii watu hawajafika.
Ila mkuu, mimi na taarifa mtu mmoja ambaye jiwe la baharini tulomwagiza, ila naona mpaka sasa hivi hajafika, majibu sipati.
Nani?
Dada yako atakuwa na dharau mambo ya vikao, analeta utani. Sasa kwa maana hiyo tumtoe tu cheo, hata kama tunamsaidia dada yako.
Kweli mkuu, hata mwenye naona sahihi iko.
Hicho cheo bwana nipewe mimi, kama hawezi kazi
Unajua mnanichanganya. Unaongea hili na unaongea hili. Hebu tuongelee, wewe naye jiwe la baharini amefanyaje?
Yaani tokea tulivyomtuma mpaka sasa hivi sioni kufika na wala majibu yoyote sipati.
Hizi ni dharau. Na dada yangu anaita undugu. Nitamvua kicheo na apatiwe mtu mwingine.
patiwe mimi.
Hapana. Wewe nakujua. Siwezi kukupa cheo hiki.
Mkuu, kwani mimi na shida gani mkuu?
Tampatia twiga.
Kweli kabisa mkuu, asante sana kwa heshima. Sitakuangusha hata kidogo. Nitaendelea kufanya kazi na wewe vizuri ipasavyo.
Mkuu, lakini unampendelea mkuu. Hicho cheo ni bora ningepewa mimi.
Tatizo wewe ni lopolopo sana.
Ah, mkuu.
Basi sawa, sio mbaya, mimi nitakuelewa na hilo.
Mkuu, nimepata tatizo sana mkuu.
Tatizo gani?
Tumevamiwa.
Nimevamiwa?
Ndio, mkusaidizi jamani, kafa.
Unasema?
Kafa
Kafa, afu mimi hapa nikabatika kukimbia.
Dadangu amekufa.
Ndio.
Nani aliyemuua?
itakuwa vile vikaragosi kinachosumbua himaya yetu.
Sijui.
Na Isa hata mwenyewe ndo iko iko. Huyo ama zake ama zangu mkuu.
Tukifanya kitu gani tukikaragosi?
Kwa kilichotokea sioni hata haja ya hiki kikao.
Yeah. Kwa tunafanya nini sasa? Tuondoke basi kama vipi?
Twende tukamwangalia dadangu kilichompata.
Sawa kabisa, kwa umoja kabisa. Kila kikaragosi tukikuta tukimaliza kabisa tukikuta.
Umeeleweka.
Karibu.
Asante, asante sana, nashukuru.
Nimekupigia simu kukupa lile jibu lako.
Naam, ndio. Ah, eh.
Ila sasa nimeona sio ni vibaya kukupa jibu kwenye simu, ni heri nikuite hapa hapa nyumbani kwangu. Lile ombi lako nimekukubalia.
Monica, asante sana, nashukuru. Nashukuru sana kwa hilo. Yani siamini, sijui nisemeje yani. Ila tu mimi nashukuru.
Sawa, lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Nini, kuna tatizo au?
Si unajua mimi nilikuwa naishi na mume wangu hapa.
Eh.
Nikafiwa na mume wangu na mtoto wangu pia. Kwa hiyo mimi hapa nipo mpweke, naishi mwenyewe. Ninachokihitaji kwako
Ndio.
sio mahusiano tu, bali nahitaji amani.
Yaani unamaanisha nini? Sijakuelewa hapo kidogo.
Yaani namaanisha hivi, nataka mahusiano ambayo yana malengo.
Ah, basi sawa. Mimi nimekuelewa, yaani kwamba unamaanisha faraja, si ndio? Uwe na amani kwenye moyo wako. Basi mimi nikutoe hofu tu na nikwambie kwamba hilo halina shaka. Kwanza tu yani nafurahi sana yani.
Sawa, lakini kwa kuwa mimi hapa nipo peke yangu,
Ndio.
nilikuwa na ombi.
Sema tu, hamna shida.
Sijui utanikubalia.
We zungumza tu.
Nilikuwa naomba njoo tukae hapa wote.
Eti?
Nahitaji uje tukae hapa wote.
Eti nini?
Nahitaji uje tukae hapa wote. Mbona kabla unakuwa na mshangao?
Hapana, unajua yani kwanza imekuwa ghafla mpaka wewe kuniita hapa. Umeniambia kwamba umenikubalia na unahitaji tena uishi na mimi hapa. Kikweli mimi hapo siwezi kupinga, kwa sababu ni muda mrefu sana nafikiri nilikuwa nakwambia mpaka leo hii umenikubalia. Mimi siwezi kupinga, mimi ni nani mpaka nikatae? Basi mimi niseme tu sawa, kwa sababu siwezi kupinga kwa hilo. Mimi nimekubali.
Basi naomba leo usiondoke.
Sawa, hamna shida.
Mbona umejifikiria kwanza au kuna kitu kinakuzuia?
Ni kwa sababu kuna kazi kidogo kule nilikuwa namalizia, lakini hamna shida.
Achana nayo bwana. Naomba leo unipe kampani tuwe wote.
Sawa,